Sabato njema wapenzi watazamaji wa chaneli hii ya Tubuni na Kuiamini Injili. Basi leo tumekuwa na bahati ya pekee sana katika sabato hii kuweza kuwa pamoja na mtumishi wa Mungu Paulo Anthony. Tumebarikiwa sana katika sabato ya leo. Basi wapenzi watazamaji wa chaneli hii ya Tubuni na Kuiamini Injili, basi nipende kuwakaribisha kabisa katika somo zuri ambalo mtumishi wa Mungu Paulo Anthony anakwenda kulitoa. Tupo katika maeneo mazuri wapenzi watazamaji, maeneo ambayo kweli Mungu amewaita watu wake wawe katika maeneo haya. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu wa kweli hii ndiyo maana ya country living. Wapenzi watazamaji, basi Mungu awabariki sana. Endelea kusikiliza somo, ubarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi pasina kupoteza muda kabisa, wapendwa wana Tubuni na Kuiamini Injili TV, wale ambao mmeendelea kufuatilia Tubuni na Kuiamini Injili TV kwa muda mrefu na wale ambao ni kwa mara ya kwanza kabisa, na kukaribisha tena katika tafakari ya leo. Japo tunajua shetani ameharibu mazingira, lakini tunamshukuru Mungu bado uzuri wa dunia unaendelea kuonekana kama mtumishi wa Mungu Oscar Mbajo alivyosema. Basi nikualike kabisa tunapoenda kuzungumza, tunapoenda kujifunza machache katika neno la Mungu kwa ajili ya kusindikiza Sabato au kwa ajili ya kwenda kufunga Sabato. Basi niwaalike wapendwa mlioko hapa na wale ambao mnanipata online tuweze kupiga magoti, tuweze kuomba. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wa baba zetu, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa sababu umetujalia nafasi hii. Watoto wako tumekutana tena kwa ajili ya kwenda kujifunza neno lako. Hatuwezi sisi wenyewe kwa sababu maandiko yako kwa wenye asili ya ulimwengu huu ni upuzi. Tunaomba uongozi wa Roho wako Mtakatifu, mimi na msikilizaji wangu tunapoenda kuanza, aliyeko hapa na aliyeko huko online, tunaomba uongozi wako. Mapenzi yako yatimizwe tunapoanza hata mwisho. Mkemee yule mwovu Ibilisi na majeshi yake. Fungua akili zetu, lete ukombozi katika akili zetu ili tuweze kufanya kazi yako katika nyakati hizi za mwisho. Asante Baba yetu kwa kuwa utakuwa pamoja nasi, maana tumeomba kwa imani kupitia jina pekee la mwanao Yesu Bwana wetu. Amina. Basi wapenzi watazamaji wa Tubuni na Kuiamini Injili TV, tutakuwa na somo leo ambalo linazungumzia habari ya zaka na sadaka. Namna ya kuweza kuendeleza kazi ya Mungu katika nyakati hizi. Nikuombe sana mpendwa unayenisikiliza, nifuatilie hata mwisho. Kuna faida zifuatazo katika kujifunza neno la Mungu. Jambo la kwanza, utoaji wa zaka na sadaka ni mojawapo ya matendo yanayokamilisha ibada kwa Mungu. Lakini pia faida ya pili, zaka na sadaka, Biblia imesema roho yako ilipo na hazina yako ilipo na ndipo ambapo roho yako itakuwa. Kwa hiyo basi kujifunza neno hili na kujifunza somo hili litaleta faida mbili. Itaonyesha kwamba unapofanya ibada kwa Mungu wako, kwa Mungu wetu ambaye tunamwabudu na kumtumikia, utaenda sawasawa na kile ambacho mapenzi yake ya anataka tufanye. Lakini pia utaelewa kazi yake ya mwisho imechukua mkondo gani au inaelekea au nani Mungu amewachagua kina nani katika kufanya kazi yake. Kwa hiyo hizo ni mojawapo ya kile ambacho Mungu anataka tujifunze. Maana wapendwa, katika nyakati hizi, yani usipomtolea Mungu utamtolea shetani. Kwa kuna sehemu mbili za kuweka fedha. Usipotumia fedha zako kwa ajili ya kazi ya Mungu, na kuhakikishia utatumia fedha yako kwa ajili ya kazi ya yule muovu Ibilisi, shetani na majeshi yake, wataendelea kufurahia. Kwa hiyo wapendwa, naomba unifuatilie sana. Kazi kubwa tuliyopewa inahitaji zaka na sadaka.
Inahitaji kujitoa, inahitaji nguvu, inahitaji kujitoa kwingi. Kwa hiyo wapendwa, itaweza kusaidia sana hili somo, na ni somo pekee hili ambalo naweza nikasema makanisa mengi yaliyopo leo duniani yameendelea kufundisha ukweli juu ya neno hili, ya somo hili, kando na masomo mengine ambayo yamechakachuliwa. Kienda kule Jumapili wamedanganywa vitu vingi, kienda Jumamosi wamedanganywa vitu vingi, kienda Ijumaa ndo kabisa wamedanganywa vitu vingi. Lakini watu katika nyakati hizi kwenye somo la zaka na sadaka watu wamejikita pale na hawaachi kufundisha. Na sisi asihangaiki hata hapa kufundisha, oh, kuna zaka fungu moja ya 10 ya kipato chako. Wengi wanajua. Na asiwe hata zaka na sadaka, najua kabisa watu wanajua kwamba inaweza kuanzia 1 ya 10 na kuendelea, kwa sababu yenyewe unatoa, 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 ni kutoa, unatoa. Kwa hiyo lakini hawa watu wamefundisha vizuri sana namna ya kutoa, ila hawajafundisha utoe kwa wapi na kwa nani. Sasa nifuatilie hapa, ndo tunaanzia sasa. Kuna uongo mwingi ambao umewekwa katika somo hili la zaka na sadaka. Uongo wa kwanza ni kwamba sadaka na zaka lazima utolee kwenye majengo ya ibada, na hapo ndipo wanaita sasa ghala. Ndio akili za wengi zilivyo. Au lazima utolee kwenye conference fulani, au lazima zaka na sadaka ziende conference. Hapana wapendwa, naomba twende vizuri kabisa katika kitabu Manuscript Release Volume 2 99 paragraph 2. Naomba tusome hapo kwanza, tuanzie hapo. Anasema hivi: imewasilishwa kwangu kwa miaka mingi kwamba zaka yangu ilitengwa na mimi mwenyewe ili kuwasaidia wahudumu wa kizungu na weusi ambao walitelekezwa na hawakupokea vya kutosha kutegemeza familia zao. Wakati usikivu wangu ulipoitwa kwa wahudumu wazee weupe kwa weusi, ilikuwa ni jukumu langu maalumu kuchunguza mahitaji yao na kuwapatia mahitaji yao. Hii ingekuwa kazi yangu maalum, na nimefanya hivi katika na visa kadhaa, yani kwa muda kadhaa au mara kadhaa. Hakuna mtu anayepaswa kutoa sifa mbaya kwa ukweli kwamba katika hali maalum zaka hutumia kwa njia hiyo. Kwa hiyo Ellen White anasema zaka yangu nimeielekeza, nimeonyeshwa mara kwa mara kwamba nielekeze zaka yangu kwa wahudumu weusi, kwa wazungu ambao wamepelekwa maeneo fulani na wametelekezwa. Naona? Kwa hiyo Ellen alikuwa hawa hawakuwa chini ya conference. Conference ilikuwa imewasusa. Akawa anachukua zaka yake kuwapelekea, sio kwenye jengo la ibada. Akachukua fedha yake, zaka yake kuwapelekea na kuweza kusapoti kazi yao. Mapendo, najua kuna watu wamewafundisha, sikiliza vizuri. Kama kuna fungu moja ambalo limezingatiwa sana ni Malaki 3. Ngapi mtumishi? 10. 3:10 Malaki. Naomba tusome hilo andiko, maana hilo andiko limetumiwa vibaya. Limetumiwa vibaya. Na mchungaji anayesoma Malaki 3:10 leo hajielewi. Ngoja nikuonyeshe. Ukiona mchungaji anasoma Malaki 3:10 anakusomea kwenye jengo la ibada sasa hivi, ujue huyo mchungaji hajielewi. Twende uone. Anasema hivi: leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Sikia vizuri. Kuna mchungaji anayeweza kusoma hii aya na yuko chini ya conference na akakwambia kwamba unajua, leteni zaka na sadaka hapa zinaenda conference sijui asilimia ngapi. Huo ni uongo. Sikiliza vizuri. Malaki 3:10 kama ukiamua kuitendea Biblia haki yako kabisa, inaendana na Malaki 4. Malaki 4 nasemaje? Kwa nini Mungu anaitana ulete zaka na sadaka kamili ghalani mwa Mungu, halafu Malaki Hiyo ni Malaki 3:10. Alafu Malaki 4 unaiacha. Malaki 4:4, ngoja tuendelee kuone. Malaki 4:4 anasema, inaunganishwa hapo. Ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu niliyomwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, naam amri na hukumu. Aya 5, angalieni nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ya Bwana iliyo kuu ya kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Hapa anasema leteni zaka kamili. Halafu anasema tena nitawapelekea Eliya nabii kabla ya siku ya Bwana haijafanya nini? Haijaja. Mpendwa, zaka na sadaka ya Malaki 3:10 ni ya Eliya. Kwanza hilo uelewe, ni ya Eliya. Na Eliya hawezi kupatikana General Conference saa hii, hatutadanganyana. Eliya wa kwanza alikuwa nyikani, Eliya Mtishbi. Eliya wa pili, sauti ya mtu aliyaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kama unatendea haki Biblia, mtafute Eliya, mpatie zaka na sadaka. Hapo tunaanzia hapo. Hapo tunaanzia hapo. Kwa hiyo uongo uliowekwa ni kwamba lazima uweke zaka na sadaka kwenye majengo ya ibada. Huo ni uongo wapendwa. Huo ni uongo wa kwanza. Naomba twende uongo wa pili. Nataka nipitie kwanza nadharia zilizopo ambazo zimeteka watu wa Mungu leo, zimefunga akili na ni uongo wa wachungaji. Sikia vizuri. Zaka na sadaka leo ndiyo kipimo. Ndiyo kipimo cha watakatifu. Yaani kwamba anayetoa zaka na sadaka ndiye mcha Mungu. Tunasema jicho la kanisa linamtazama. Yaani mchungaji na wazee wa kanisa na baraza lote la kanisa wanaangalia anayetoa zaka na sadaka, huyo ndo mtakatifu kwa uaminifu. Na bahati mbaya kabisa hiki kitu kimetumika kwa muda mrefu, kwamba maana hata anayetoa zaka na sadaka ndiye baadaye hata wakiwa wamekaa kuchagua mzee wa kanisa kiongozi, wanaangalia, maana saizi wameweka bahasha, na bahasha ni mtego tu mwingine, ili uandike jina lako pale. Mimi naitwa Paul Marosha, nimetoa asilimia kadhaa, hii hapa, zaka za sadaka hii hapa, shukrani hii hapa. Alafu baadaye mwazini anaenda kuingiza kwenye vitabu vyao. Alafu anaisha peleka huko. Akishapeleka huko zinaenda zinaliwa ovyo, zinatumika ovyo. Tutaangalia leo, tutaangalia hapa. Zikishatumika ovyo bado ndo maana wengi wametoa na hawabarikiwi, kwa sababu wanaoenda kuvitumia hawavitumii kwa kazi ya Mungu. Hapana, hawazitumii kwa kazi ya Mungu. Kwa hiyo wametumia hicho kuwa kipimo cha utakatifu. Yaani anayetoa ndiye mwaminifu, ndiye sio kweli. Sikiliza, kipimo cha utakatifu sio zaka na sadaka, hapana. Kipimo cha utakatifu ni nini? Sikiliza vizuri. Samueli ni wa kwanza 15 aya yake ya 22, Biblia inasema hivi: naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Yaani yeyote anayepima utakatifu kwa kutumia zaka na sadaka, na anayetoa ndiye ambaye ni tajiri, pengine anatoa nyingi, fedha nyingi, na ndiye anayepewa uongozi, na ndiye anayeonekana ni mwaminifu, na huku anapinga kweli ya neno la Mungu, huyo mtu hapaswi kuachwa bila kukemewa. Matajiri mlioko makanisani, nyinyi hamuambiwi makosa. Ngoja niwaambie, sije ukaleta fedha kwangu ukasema eti kuna siku bana utakosea, mimi nitaficha ficha dhambi. Hapana, nitakwambia, japo nitakwambia kwa utaratibu kama ambavyo maandiko matakatifu yanaonyesha. Matajiri wengi wapendwa, hawatunzi maagizo ya Mungu, hata ibada hawahudhurii sana, anaweza asije kabisa, akawa anatuma tu zaka na sadaka, alafu nasikia mtu anasema tumuombee huyu, tuombee na nini na nini. Simaanishi kwamba tusiombeane, tuombeane, lakini hawatii kweli. Utii ni bora kuliko zaka na sadaka. Utii ni bora kuliko zaka na sadaka. Anayetii kweli ndio kipimo cha utakatifu. Japo na sadaka na yeye anapaswa atoe, na zaka anatakiwa atoe. Kwa hiyo wapendwa, haya yote tuyazingatie. Hiyo ni uongo wa pili ambao upo katika makanisa. Sikia vizuri.
Zaka na sadaka leo ndiyo somo pekee ambalo mpaka limewekewa kitabu makanisani. Haituletea zoko na sasa somo la zaka na sadaka wiki ijayo ni fulani ni fulani, lakini masomo mengine hayawekewi vitabu. Na haya somo la zaka na sadaka yanasisitizwa katika makambi, katika majuma ya uwakili, katika kila mkutano. Na mtu ambao leo sikilizeni, Wasabato wa hasa na wengine makanisani ambao mnasali huko Jumapili, anaambiwa yani anayekula zaka na sadaka analaaniwa. Analaaniwa tena, unatishiwa, unawekewa na ni kweli kabisa ni jukumu la kutoa zaka na sadaka, lakini pia kuna kulaaniwa pale ambapo utaitoa alafu unaambiwa utoe usiulize. Unatoa kwa watu ambao unajua kabisa wanaenda kutumia vibaya, na penyewe ni laana vile vile, kama vile ambavyo usingetoa ni laana vile vile. Kwa lazima wote twende vizuri. Haya yanawekwa, lakini wameweka hiki kitu wamekipromote kwenye vitu mbalimbali, wamepromote kwenye kila ibada, wamepromote makambi, wamepromote kila sehemu, lakini wamesahau vitu vingi. Wamesahau akili kwa muda, wamesahau akili kwa mvuto, wamesahau akili kwa karama, vitu mbalimbali tulivyopewa, wamesahau sauti, mwili, mvuto, vitu vingi ambavyo tumepewa, wamevisahau, wamekaa tu kupromote zaka na sadaka, na ndio vitu ambavyo vimewekewa kipaumbele sana. Na unaona wachungaji hapa wanalia maokoto. Sikiliza huyu mchungaji.
Mimi niko hapa kusimama kuwatia moyo, nendeni mkalete maokoto yako hapa. Ala. Hii dini inaendana na maokoto. Dini hii ni ya maokoto, nenda ukasali na utoe zaka na nini na sadaka. Na huwezi ukatoa zaka na sadaka kwa maneno, ni kwa maokoto. Nimeipenda sana hii lugha, maokoto. Tunataka wanawake wenye maokoto. Amen.
Anasema anataka kanisa liwe na maokoto, anataka wanawake wenye maokoto. Kazi ya Mungu inaenda kwa maokoto. Misemo ya kipagani kwanza ya kidunia. Na maana yake anataka maokoto kwa sababu anajua anatumiaga vibaya kule. Wana anatumia maokoto. Tunge kama mtu ambaye anaitumia kwa heshima kabisa, asingetumia neno maokoto, angetumia zaka na sadaka, maana ni kazi, ni kitu ambacho ni cha Mungu, sio cha mtu. Mathayo 23:23. Mathayo 23 aya yake ya 23. Huwezi ukakomaa ukang'ang'ana kufundisha habari ya zaka na sadaka alafu mambo mengine mmeacha. Unaambiwa zaka na sadaka Jumapili, alafu unaambiwa Jumapili ndio siku ya ibada. Hapana. Naingia huko. Naambiwa zaka na sadaka alafu unafundisha utatu. Hapana. Nafundisha zaka na sadaka alafu unafundisha mafundisho ya ajabu, hauzungumzii nyakati tulizopo. Watu wanatakiwa waamshwe, hauzungumzii, ila zaka na sadaka unalia ya kitambi. Na unajua mpaka unajua wapendwa, watu ukisema mtu msaizi mchungaji kabisa anayejua medical missionary, anayejua ujumbe wa afya ulivyo, alafu anaota kitambi, amefuata kabisa sheria za afya vizuri. Maana mimi najua kwanza ukisimama tu kanyoka hivi kapindisha kichwa chako hivi ukaangalia ukaona hapa kuna tumbo, manake wewe hata tukipima body mass index utakuwa kwenye danger zone, utakuwa na obesity. Obesity ni kitu ambacho ni unene uliopitiliza. Kwa hiyo kama mtu ambaye kitambi sio fedha, kitambi ni ubovu wa afya. Mtu ambaye hafati maelekezo ya afya, ila anang'ang'ania na anang'ang'ana na zaka, anang'ang'ana na kila kitu. Sikiliza vizuri, 23:23 Mathayo, Biblia inasema hivi. Sikia. Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wachungaji wa Kisabato. Ni kweli. Mchungaji wa Kisabato, maana ndio wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnaa na binzari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kufanya, wala haya mengine msiyaache. Mnatakiwa kudai zaka na sadaka, lakini haya mengine na yenyewe msiyaache. Hiyo inawahusu hiyo. Kwa hiyo pendo, lazima twende taratibu. Lakini kuna uongo mwingine, toa tu usiulize inatumikaje. Allah, hapana, haiko hivyo. Toa tu usiulize inatumikaje. Sikiliza vizuri, tunapaswa kuuliza kwa nini. Grace Correction 120 paragraph 3.
Grace Collection KC 120 paragraph ya 3 anasema makanisa lazima yaamke. Washiriki lazima waamke kutoka usingizini na kuanza kuuliza, je, fedha tunazoziweka hazina zinatumikaje? Bwana anatamani kwamba uchunguzi wa karibu ufanywe. Nabii yuko vizuri. Nabii wa Mungu alijua haya madai yatakuwepo. Hapana, lazima tuulize, zaka yangu imetumikaje? Hata kama mwinjilisti unamuuliza, lazima umuulize, bwana, hivi unatumiaje hii? Akwambie kama ametumia, aseme kabisa imesaidia watumishi wa Mungu ili kazi ya Mungu iende ijulikane. Lazima uulize. Lakini kama unaelewa anatumia nini, kama unamuelewa huyo mtu unayempatia zaka na sadaka, Elia wa leo ambao unamuona ana sifa za kubeba ujumbe wa leo, unamfahamu vizuri, maisha yake unayafahamu vizuri, hamna haja ya kuuliza, maana unajua kila kitakacho nanili kitaenda katika utaratibu. Kwa sio tu utoe tu bila kuuliza, hapana, lazima ujue. Maana unaweza ukatoa zaka na sadaka ndiye inayoenda kusaidia watoto wa wachungaji wanasuka nywele, ndio inayosaidia watu watoto wa mke wa mchungaji anavaa mipasuko, anakula nyama, anafanya kila uovu wa kila namna. Hapana, lazima uulize inaenda wapi. Lazima uulize inaenda wapi. Sikiza vizuri. Lakini pia kuna uongo mwingine unasemaje? Zaka ni ya wachungaji peke yake. Zaka ni ya wachungaji peke yake. Ngoja kidogo tupitie. Naomba tuende kitabu cha Waefeso sura yake ni ya 4 aya yake ya 11 twende mpaka 12. Ephesians chapter 4 verse 11 to 12 anasema, sikiza vizuri, anasema naye alitoa wengine kwa mitume na wengine kwa manabii na wengine kwa wainjilisti. Sikia hao wanatajwa, hizi ni ofisi ambazo Yesu aliacha. Wengine kuwa nani? Nango tuanzie. Naye alitoa wengine kuwa mitume namba 1, na wengine kuwa manabii namba 2, na wengine kuwa wainjilisti namba 3, na wengine kuwa wachungaji namba 4, na walimu. Naomba ubaki kwenye hiyo haya. Na anasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Ili andiko nitabaki. Zimetajwa ofisi 5 hapa ambavyo Yesu aliiacha kwenye kanisa lake. Swali langu ambalo nataka nijenge hoja hapa, kwa nini katika vyeo vilivyotajwa hapa, vyeo vitano, kwa nini cheo cha wachungaji ndo kiwe juu kuliko vyeo vyote? Kwa nini? Kwa nini? Na kwenye kutajwa hata kijatajwa mara ya kwanza, Kwanza kama ni kuanziwa, tungeanza na wakubwa, basi tungeanza na nani? Tungeanza na mitume. Wa pili nani? Tungefuata manabii. Na tatu nani? Tungefuata wainjilisti. Lakini niambie leo mpendwa unayenisikiliza, wainjilisti wanavyoishi maisha ya shida. Wainjilisti wamepelekwa huko uhamishoni, wamepelekwa kwenda kufungua makanisa, lakini analipwa shilingi ngapi? Akijitahidi sana 200,000. Tumechezewa akili, tumechezewa akili kwenye efforts. Mikutano mnayofanya, mnafanya mikutano, wainjilisti wanalala nje, wainjilisti waliojitoa wanaishi kwa shida, wameacha familia zao. Lakini cha ajabu wainjilisti hawa hawajaliwi, hawajaliwi kabisa. Na badala yake akishafanya kazi huyo mwinjilisti anaenda kupongezwa ni mchungaji wa huo mtaa. Mimi nimefanya hizo kazi, nimelala nje mimi, nimepelekwa huko, umeenda sio muda wa kutoa ushuhuda, lakini nimefanya hizo kazi. Mtu wa Mungu anafanya kazi afu anarudi kulala, analala njaa nyumbani, hakuna chakula, ila amefanya kazi, amechukua maspika ya kanisa, ameenda kuhubiri huko mtaani, akirudi hana fedha. Washiriki wamekalilishwa, peleka kwa mchungaji, zaka na sadaka inaenda kwa mchungaji. Acha kudanganywa wewe, acha kudanganywa. Na wachungaji mnaofundisha hivi, mnafundisha uongo, mnataabisha watu. Waacheni watu wa Mungu wafanye kazi. Fungueni akili zao waweze kuelewa kazi ya Mungu inaelekea wapi. Na ujumbe wa kurudi kwa Yesu mara ya pili haujakabidhiwa kwa wachungaji. Ujumbe wa kurudi kwa Yesu mara ya pili haujakabidhiwa kwa wachungaji. Utaisoma wapi? COL 79 paragrafu ya kwanza, kasome hiyo.
Kasome hiyo COL, Christ Objective Lesson, kaisome 79 ya kwanza. Ujumbe wa kurudi kwa Yesu mara ya pili haujakabidhiwa kwa wachungaji, haukukabidhiwa kwa Mafarisayo, haukukabidhiwa kwa waandishi, ulikabidhiwa kwa Eliya kuja kuandaa njia ya Yesu kuja. Na Yesu na Mungu akaagiza leteni zaka kamili ghalani. Ngoja kidogo hapo, hapo kuna shida kidogo. Ghalani. Ghalani ni wapi? Maana hapo saizi kuna tatizo pia. Ghalani ni wapi? CS Council on Stewardship, mashauri juu ya uwakili, 35 paragrafu ya 4. Sikiliza vizuri, anasema ghalani ni wapi? Maana akili za wengi ghalani saa hizi ni kwenye majengo ya ibada. Pole. Sikia vizuri. CS 35 paragrafu ya 4 anasema kuna sehemu mbili tu katika ulimwengu ambapo tunaweza kuweka hazina zetu, katika ghala la Mungu au la shetani. Kumbe Mungu ana ghala na shetani ana ghala, na kuna sehemu mbili tu duniani. Aha, kama ghala la Mungu ni kwenye nyumba ya ibada, na mimi nakuuliza ghala la shetani liko wapi? Sikiliza sasa, tuendelee tuweze kupata hoja. Anasema hivi, na yote ambayo hayajatolewa kwa utumishi wa Mungu huhesabiwa yametumika upande wa shetani, huenda kuimarisha kazi yake. Bwana anapanga kwamba njia tulizokabidhiwa zitumike katika kujenga ufalume wake. Sasa swali, kuna sehemu mbili za kupeleka fedha, na Mungu anakusudia kwamba fedha yoyote iende kujenga unayoipata, maana ni baraka zake, iende kujenga ufalume wake. Na fedha yote ambayo haijatumika upande wa Mungu imetumika upande wa shetani. Sasa swali, kujenga ufalume wa Mungu au kujenga kanisa la Mungu ni kubeba tofali na kokoto? Ni kwenda kununua mabati? Huko sio kujenga kanisa. Kujenga kanisa, sikiliza vizuri, kwa mujibu wa Wakorinto wa kwanza 3:9 anasema miili yenu ni hekalu la Mungu. Miili yenu ni hekalu la Mungu. Tukiingia kwenye Biblia Agano Jipya, lazima miili yetu ni hekalu la Mungu. Na hekalu la Mungu, na kwenye 3:9 anasema nyinyi ni jengo la nyumba, nyinyi ni jengo la Mungu. Kwa hiyo sisi ni jengo, sisi ni nyumba ya Mungu, ni watu, sio majengo. Sio majengo, ni watu. Lakini ni watu wapi wanaojenga kanisa la Mungu? Timotheo wa kwanza 3:15 anasema nguzo na msingi wa kweli, watu walioshikilia kweli, hao ndio jengo la Mungu. Hao ndio unatakiwa upeleke. Kama unataka zaka na sadaka, peleka kwa hao, maana hata Biblia sahihi hamjui. Na wewe unaambiwa ghala, unajua ni jengo la ibada. Pole. Watu wa Mungu ndio jengo la Mungu, ndio hekalu la Mungu, ndio watu wa Mungu wale wenye kweli ya leo, wenye kweli ya leo. Tuendelee vizuri. Ghala ni nini tena? Great Controversy, page 487, paragraph 2, 487, pambano kuu. Ngoja nichukue hii hapa. Great Controversy 487 anasema hivi: utumiaji wa kila karama utachunguzwa kwa makini sana katika hukumu. Tumetumiaje mtaji tuliokopeshwa na mbingu? Je, Bwana wakati wa kuja kwake atapokea kilicho chake mwenyewe pamoja na faida? Je, tumezitumia vizuri nguvu alizotukabidhi katika mikono na mioyo na akili kwa ajili ya utukufu wa Mungu na baraka kwa ulimwengu? Tumetumiaje muda wetu, karama yetu, sauti yetu, fedha zetu na mvuto wetu? Tumefanya nini kwa ajili ya Kristo katika nafasi ya watu maskini, wenye taabu, yatima, kwa wajane? Tumefanya nini? Sikiza vizuri. Mungu, narudia hii sentensi, zingatia vizuri. Mungu ametufanya kuwa maghala ya neno lake takatifu. Mungu ametufanya kuwa maghala ya neno lake takatifu. Mungu ametufanya kuwa maghala ya neno takatifu. Watu wa Mungu ni maghala. Watu wamekalilishwa majengo. Poleni sana, poleni sana.
Watu wa Mungu ni maghala. Ni maghala ya neno la Mungu. Maana hata Malaki 3:10 anasema leteni zaka kamili ili kiwemo chakula. Chakula ni nini? Neno la Mungu. Wewe unafikiri ni mahindi? Unafikiri ni uwele? Sio mpunga, ni neno la Mungu kiwemo. Watu wa Mungu wasome, watu wa Mungu wafanye kazi. Wakienda kule, wakiulizwa maswali, aya zina stick, aya zinatoka, anafundisha, anawaelekeza watu, ana neno, ana chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho anatakiwa iwe hivyo. Nani amekufunga akili Mwadventista mwenzangu? Na kusihi kwa neema ya Kristo Yesu, upatapo ujumbe huu, vunja pingu za fungo, vunja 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 vunja, fanya kazi ya Mungu. Yesu anarudi. Watumishi wa Mungu wanalia, wako kule jangwani wanalia, wanapaza sauti wakionya ulimwengu. Halafu kuna dumb dog. Dumb dog, mbwa waliobubu, wachungaji, dumb dog. Yes, kuna dumb dog. Yani wanalia, hawapigi kelele, wamenyamaza, ila wanalia maokoto. Wachungaji wa uongo. 56:10, andiko ambalo mmewasomea wa Jumapili haliwahusu. Isaya 56:10 ni ya wachungaji wa Kisabato ambao wamefumba midomo yao, wamefumba macho yao, wasione hatari inayokuja kwa ulimwengu, wasilie kuonya ulimwengu. Mjumbe wa malaika watatu ambao tumepewa hawapigi kelele kuonya ulimwengu. So are dying my friend, roho zinazidi kuangamia, wachungaji wamenyamaza, watu hawajui wafanye nini, na hao hao ndio nawapa zaka, hao hao ndio wanaolia maokoto, hao hao ndio wako ecumenism. Amka Mwadventista mwenzangu, amka mpendwa, amka, amka, amka. Saa imeisha, muda umeisha wapendwa, acha kufungwa akili. Wako watu wanaopiga kelele, unaisikiliza, wape zaka, wape zaka kamili, wape sadaka kamili, sapoti kazi yao, angalia wanaishije, wanaishi kwa shida, saidia mahitaji yao, wana kamera nzuri, saidia kazi yao, kazi yoyote inayohitajika, wana printer, wana PC ambazo wanaweza wakaandika ujumbe ili wapeleke kwa ulimwengu. Kanisa limenyamaza, hawafundishwi alama ya mnyama ni nini, vijuzuu havitolewi vyenye vitu kama hivyo, hakuna. Ulimwengu uko gizani, kwani unapeleka zaka pale? Umefungwa na nani? Funguka Mwadventista mwenzangu, Mungu akujalie. Ninaomba sana, naombi kwa ajili yako, Mungu akujalie. Muda umeisha, roho zinaangamia, ujumbe hautolewi, vijuzuu vinavyotolewa yachunguzeni maandiko, gundua, yani havina ukweli wa leo mpendwa, havina ukweli wa leo, roho haziamshwi. Amka Mwadventista. Kwa nini? Kwa nini wachungaji peke yao ndio kiwe kitu ambacho kiko juu sana? Kiwe ofisi ya wachungaji kwa nini ibebe iwe kubwa kuliko wainjilisti, kuliko manabii? Yenyewe kwa nini ichukue wote iweke chini yake? Hatuwezi kukubali. Biblia haijafundisha kitu kama hicho. Naomba unifuatilie vizuri. Swali linaloingia sasa, nataka sasa nifundishe, niachane sasa na hizo habari za uongo uliopo leo, maana tumedanganywa kwa muda mrefu. Sikiliza vizuri. Ni akina nani wanafaa kupewa zaka na sadaka? Who is responsible to be given a tithe money? Nani ambaye anatakiwa apewe zaka na sadaka? Baba wa mbinguni, tusaidie sana tuweze kuelewa ujumbe huu. Ninakusihi sana mimi na msikilizaji anayenisikiliza na hawa hata hawa ndugu zangu ambao tunashirikiana kazi hii, tujalie kufunguka akili tuweze kufanya kazi katika nyakati hizi. Muda umeisha, Baba yetu, tusaidie kwa jina la Yesu, amina. Sikiliza vizuri, nani anapaswa kupewa zaka na sadaka? Wakorinto wa kwanza. Nini? Tuanzie kwanza Timotheo, nenda pale Timotheo wa kwanza sura yake ni ya 5 aya yake ya 17. Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza 5 aya yake ya 17, Biblia Takatifu inasema hivi, sikiliza vizuri: wazee watawalao vyema na wahesabiwe kustahimili heshima maradufu. Wazee wa makanisa watawalao vyema, hasa wao wajitabishao kwa kuhutubu na kufundisha. Kwa maana andiko lasema, usimfunge kinywa ng'ombe apulapo nafaka, na tena Mtendakazi astahili ujira wake. Sikiliza vizuri. Paulo alikuja kuuliza, alikuwa anazungumza habari ya ng'ombe? Hapana. Alikuwa anazungumza habari ya nini? Ya kuweza kuwezesha wazee wa makanisa. Na kwenye makanisa, nazungumza na makanisa yote, lakini pia na Waadventista wa Sabato mnaonisikiliza. Wazee wa makanisa ndio watu wanaofanya kazi ya Mungu kwa muda, ndio wanaopatanisha ndoa zilizofarakana, ndio wanaohudumia makanisa. Mchungaji anakuja mara moja kwa mwezi, haonekani, na huyo ndo anazipwa zaka na sadaka. Kazi ni vikao tu, hawahubiri Injili. Anasafiri kutoka hapa, mara leo yuko Galilaya, anakwambia nilikuwa nimeenda Nazareti. Hizi safari zinahusu nini? Wakati ukiwa Nazareti, kondoo wanalishwa na nani? Wazee watawalao vyema wanapaswa kustahimili heshima yao. Kwa nini wazee wa makanisa wapewi zaka na sadaka? Ninapiga kelele, mimi sio mzee wa kanisa, lakini napiga kelele kwa ajili ya kazi wanaoifanya wazee wa makanisa. Ndio kila siku wanahangaika na mabaraza, mchungaji anawaelekeza tu, fanyeni, fanyeni, amweni, amweni. Ndio hao wanaofanya kazi kuliko mchungaji. Na akija ni kutoa oda tu, oda tu, oda tu, yani kikomunisti, kikomunisti, agizo, maagizo, maagizo tu ambayo yani anakwambia usihoji. Are you a Bible? Tusihoji, wewe ni Biblia. Tusioji kwa nini? Sikiza vizuri, wazee hawa, maaskofu hawa ndio wanatakiwa pewe zaka na sadaka, wanafanya kazi kubwa. Kuna wazee wenye sifa hizi wako Bennett na kazi ya Mungu, wanafanya kazi, wanatakiwa pewe. Akina nani wanatakiwa kupewa zaka na sadaka? Namba moja tumeshapata, twende tena Wakorinto wa kwanza 9. Korinto wa kwanza sura ya 9. Korinto wa kwanza sura ya 9, twende pale. Wapendwa, naomba leo nipige kelele kwa ajili ya nyumba ya Yerusalemu, maana maovu yamefanyika, ufisadi watu wamejaa vitambi, lakini hawajali kalama za wengine. Wameua wainjilisti. Wainjilisti wameamua kuacha kazi ya kuhubiri, wameenda kulima mashamba kule walikopelekwa kwenda kufungua na najua kuna wengine mpaka hapa hapa Tanzania wako kusini, wako kusini, wako kule Lindi, wako kule Mtwara, wanahangaika na hawapewi zaka na sadaka, wanalipwa fedha kidogo. Wengine wanaamua kulima tu. Makanisa yaonge, makanisa watu hawaongezeki kuja kanisani, wamekalia tu, hawapewi zaka na sadaka, hawapewi. 9 aya yake ya ngapi? Nenda pale aya ya 7 mpendwa, twende pale 9:7. Korinto ni wa kwanza, anasema ni askari gani aendaye vitani wakati wowote kwa gharama zake mwenyewe? Ni askari gani ambaye hata Tanzania leo unasikia inaenda kupigana na Malawi au inaenda kuzima vita Kongo? Ulishawahi kuona askari yeyote anaenda anaambiwa haya nenda Kongo kazime, alafu hapewi nauli, hapewi fedha ya kwenda kumkimu kule? Ni askari gani? Ni askari gani? Nani huyo? Nani? Sikia vizuri. Ni nani apandaye mizabibu asiyekula katika matunda yake? Au ni nani achungaye kundi asiyekunywa katika maziwa ya kundi? Nani anaenda kuchunga ng'ombe, mbuzi? Anaenda kuchunga ng'ombe, maziwa ya mbuzi hawanyweki kwa wachungaji kule. Na saa hii mtu yeyote anayekunywa maziwa hana ujumbe wa kweli, labda ule yale maziwa ambayo sijui umeyatengenezaje, sijajua labda lakini mtu ambaye si salama sana kutumia maziwa, niishie tu kusema si salama sana. Kwa nini? Anatolea mfano kwamba nani anaenda kuchunga ng'ombe ambaye hanywi maziwa ya ng'ombe hawa wanaowachunga? Hayupo. Labda hawa na allergy. Hayupo. Sikiliza vizuri. Ni nani? Aya 8. Je, ninanena hayo kwa kibinadamu au Torati haisemi hayo nayo? Kwa maana katika Torati ya Musa imeandikwa, usimfunge kinywa ng'ombe apulapo nafaka. Je, hapo Mungu angalia mambo ya ng'ombe? Au yamkini anena hayo kwa ajili yetu? Naam, yaliandikwa kwa ajili yetu, kwa kuwa alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apulaye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Ikiwa sisi tuliowaandikia vitu nyinyi vya rohoni. Aya 14.
Wewe tusome aya 14 ambao kuna point, anasema na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale wahubirio injili wapate riziki kwa hiyo injili. Mungu ameruhusu kabisa wale wanaohubiri injili wapate riziki kwa hiyo injili. Wa pili kupewa zaka, wenye sifa za kupewa zaka na sadaka ni wale wahubirio injili. Wani kupe roho ya unabii nasemaje? Daughter of Gods, binti, wana na binti za Mungu, Daughter of Gods, DG. 113 paragraph ya 3, 113 paragraph 1 inasema hivi. DG 113 paragraph 3 inasema hivi: zaka inapaswa kwenda kwa wale wafanyao kazi katika neno na mafundisho, wawe wanaume au wanawake. Zaka inatakiwa kwenda kwa wale wanaofanya kazi ya Mungu, wawe wanaume au wanawake, wanatakiwa wapewe zaka na sadaka. Awe wanaume wawe wanawake, wanatakiwa wapewe zaka na sadaka kama anafanya kazi ya Mungu, hana kazi nyingine ya kufanya. DG 112 paragraph 4, hiyo hiyo DG 112 paragraph 4, naomba tusome tena 112 paragraph 4, 112 paragraph ya 4, anasema mshahara kutoka kwenye zaka utambuliwe kwa hali. Anasema wanawake vile vile kama wanaume wanahitajika katika kazi ambayo lazima ifanywe. Wale wanawake wanaojitoa kwa ajili ya utumishi wa Bwana wanajitaabisha kwa ajili ya wokovu wa wengine kutwa, kufanya kazi kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, ambayo ni kama kutoza kodi na yenye muhimu zaidi kuliko kusimama mbele ya kusanyiko. Wanapaswa kupokea malipo kwa ajili ya kazi yao. Ikiwa mwanaume anastahili ujira wake, vivyo hivyo na wanawake wanastahili ujira wake. Sikilizeni nyie wanawake nyie. Roho ya unabii na maandiko yanawaruhusu kufanya kazi ya Mungu, na inaruhusiwa kufanya kazi ya Mungu kwenda kuhubiri nyumba kwa nyumba, lakini na nyie mmetaka kuzidi, mnataka kuwa hadi wachungaji. Ole wenu. 3:12 Isaya, katika habari za watu wangu, watoto ndio wanaoonea na wanawake ndio wanaowatawala. Enyi watu wangu, wawaongozao ndio wakoseshao. Mwelewe hilo, na huo unabii ndio unatimia leo. Unajua kwenye Agano la Kale ukianzia Isaya mpaka Biblia inakuja kuandikwa Ufunuo, hakuna mchungaji mwanamke aliyewahi kutokea, hata hakuna, hata Yesu hakuchagua. Lakini nabii Isaya aliandika kwa ajili ya nyakati kama hizi ambapo mambo hayo tunayaona. Yaani kuna mchungaji anaitwa Janet, mchungaji anaitwa Naomi. Apostasy, huo ni uasi, huo ni uasi, huo ni uasi. Acheni kabisa hizo habari, fanyeni kazi ya Mungu kulingana na maelekezo. Fanyeni kazi ya Mungu kulingana na maelekezo. Na nimeipigia kelele hii, nimeipigia kelele sana. Sikiza vizuri. Wafilipi 4 aya yake ni ya 3. Kuna wanawake pia. Wafilipi 4 aya yake ya 3 wanatakiwa pia afanye kazi hiyo, kaisome kwa wakati wako. Medical Missionary, Medical Missionary MM 245 paragraph 3, 245 paragraph ya 3. Medical Missionary, umishonari wa kitabibu. Kitabu ni cha Ellen. Najua kuna wasabato hata hawavijui hivi vitabu. Kitabu cha Ellen G. White kinasemaje? Anasema hivi, Medical Missionary 245 paragraph ya 3 anasema hivi, thamani ya kazi ya matibabu. Sikiliza. Anasema wengine hushindwa kabisa kutambua umuhimu wa wamishonari wa kitabu wa kitabibu. Kuwa pia wamishonari wa kitabibu, mhubiri wa Injili atafanikiwa maradufu katika kazi yake ikiwa anaelewa jinsi ya kutibu magonjwa. Nuru inayoendelea kuongezeka imetolewa kwangu juu ya mada hii. Wengine ambao hawaoni faida ya kuwasomesha vijana kuwa matabibu wa akili na mwili. Wengine ambao hawaoni umuhimu huu wanafanyeje? Wanasemaje? Wanasema kwamba zaka isitumike kusaidia wamishonari wa kitabibu au kitiba Ambao hutumia wakati wao kuwatibu wagonjwa kwa kujibu kauli kama hizi, naagizwa kusema kwamba akili isiwe finyu. Hey, kuna watu saa hii, kuna medical missionary wa Kiadventista wale wanaofanya kazi ya kuhubiri Injili huku wanatibu watu kwa dawa za Kiadventista, sio sumu za mahospitalini. Iko hivyo hivyo, sio sumu za mahospitali, na hakuna daktari ambaye Mungu amemwagiza akampeleka kwenye vyuo vya Babiloni. Hayupo daktari wa namna hiyo. Wale ambao wanakusudia kuwaelimisha watu katika kazi ya umishonari, hao watu watakapoenda kujifunza namna ya kutibu wagonjwa wanatakiwa wapewe zaka na sadaka. Lakini wale wachungaji, wale viongozi wa kanisa wasioona thamani ya kazi hii ya kitabibu, ya kimishonari wa kitabibu, wanasema msiwape zaka. Ellen anasema nimeambiwa, naagizwa kusema akili za Waadventista wa Sabato zisiwe finyu. Na kwa lugha nyingine, kwa sababu medical missionary sahihi kwenye kanisa ya Wasabato imeondolewa, maana yake ni nini? Wale washiriki wana akili finyu, hawaoni umuhimu wa medical missionary. Viongozi wana akili finyu, na kwa sababu ya ufinyu wao wa akili wamewafanya na waumini wawe na ufinyu wa akili wasiweze kusapoti hizo medical missionary. Kwa hiyo kiongozi kichwa ni kigonjwa, mshiriki kichwa ni kigonjwa. Isaya 1:5 utaisoma kwa wakati wako. Sikia vizuri, vichwa ni vigonjwa, anasema akili isiwe finyu kiasi kwamba hawawezi kuchukua ukweli wa hali hiyo. Mhudumu wa Injili ambaye pia ni mishonari wa kitabibu ambaye anaweza kuponya magonjwa ya kimwili ni mfanyakazi mwenye ufanisi zaidi kuliko yule ambaye hawezi kufanya hivi. Kazi yake kama mhudumu wa Injili imekamilika zaidi. Medical missionary anayeweza kutibu magonjwa na huku anahubiri Injili, kazi yake ina ufanisi vizuri. Kwa nini? Hii kazi ya kuhubiri online itaisha. Maana mitandao itakuja kufungwa muda sio mrefu, cyber attack inaweza kutokea, mitandao yote itazimwa. Mjukuu wa Marosha, labda wewe umebaki umetunza kwenye flash na kwenye memory cards mbalimbali ambazo pengine unaweza kusikiliza, na sijajua kama hiyo teknolojia itaendelea kufanyika. Hapo ndipo utaweza kusikia. Kando na hapo, takaa siku ya Sabato hauoni Tubuni na Kuiamini Injili TV imerusha somo, The Signal for Flight TV imerusha somo, hauoni. Final Warning TV hautaona somo. Maranatha TV of Tanzania hautaona somo. Oh, mtumishi Silasi, chaneli yake inaitwaje Wajoli? Niambieni. Bible Truth Ministry hauoni. Paul Nitume Mimi TV haitatoa ujumbe. Amosi 8:11, Amosi 8:11 anasema angalieni, nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa mahindi, si njaa ya kukosa ugali, dona na mengine. Hapana, ni njaa ya kutokulisikia neno la Mungu. Nao wataenda bahari, milimani kulitafuta. Cha ajabu, they shall found it not, hawatalipata. Wapendwa, kazi hii lazima tuisapoti, tuweze kufanya kazi saa hii. Tuandike, kama ni kuandika tuandike. Tumefungwa akili, tumefungwa akili wapendwa. Medical missionary inatakiwa isapotiwe. Nimemaliza hapo, hilo ni fundisho. Akina nani? Maana yake ni mtu yeyote aliyetakaswa na kweli ya neno la Mungu, anapeleka ujumbe. Malaika watatu ndiye aliye na chakula, ndiye anayetakiwa kupewa zaka ili kiendelee kuwemo chakula cha wakati huu. Sikia vizuri. Swali la pili sasa, ni akina nani they are unqualified to be given tithe money? Ni akina nani ambao hawana sifa za kupewa zaka na sadaka? 3 testimony, 3T, 5 553 paragraph 2, 553 paragrafu ya pili 3T inasema hivi. Sikia vizuri, sikia vizuri. Ndugu Ara, nabii anaandika, ndugu Ara ni mkimya sana na hana huruma. Huyu ni mwinjilisti anaitwa ndugu Ara. Wapendwa, sikilizeni, inahusu kila mmoja. Sikilizeni kabisa. Ninazungumza na walioko hapa, nazungumza na mlioko online. Sikiliza vizuri. Huyu ndugu Ara ni mkimya sana na hana huruma. Ni mwinjilisti huyo. Nabii anamwandikia, anasema haingii mioyoni moja kwa moja kwa usahihi wa Kikristo. Upole na upendo ambao ulidhihirisha maisha ya Kristo katika swala hili ni muhimu kwamba kila mtu anayefanya kazi kwa ajili ya wokovu wa roho lazima aige kielelezo alichopewa katika maisha ya Kristo. Ikiwa watu watashindwa kujielimisha wenyewe ili kuwa watendakazi katika shamba la mizabibu la Bwana, wangeweza kubadilishwa kuliko kuachwa. Ingekuwa sera mbaya kuunga mkono katika kazi kutoka katika hazina ya Mungu. Sikiliza vizuri. Ingekuwa sera mbaya kuunga mkono kutoka katika hazina ya Mungu wale ambao kwa kweli wanaharibu kuidhuru kazi yake, ambao daima wanashusha kiwango cha Ukristo. Hulilima inja, wale ambao wanapunguza kiwango cha Ukristo, wale ambao wanashusha kweli, wanafanya compromising, wanashusha kiwango. Hawa watu hawaonyeshi tabia ya Kristo. Hawa watu hawapasi kupewa zaka na sadaka. Tani mchungaji na ni mfanyabiashara wa magari na ni mtengeneza vitanda, ni mchomelea mageti. Na mchungaji huyo huyo hangaiki na kondoo wa Mungu, wana kazi nyingine. Na hata kuhubiri kwake, mfano kuna mchungaji mmoja alikuja kwenye makambi mahali fulani, sitaki kusema. Alipokuja kwenye makambi akachukua roho ya unabii vizuri, akachukua kitabu cha kutayarisha njia vizuri. Nikasema eme, maana najua nondo zilizomo mle kwenye kutayarisha njia sehemu ya kwanza, nikajua leo nitabarikiwa. Kamwona amepanda pale kwenye mimbari na PC, yuko vizuri kabisa na kompyuta yake. Akaanza kusoma elimu ya Kikristo, akafundisha elimu ya Kikristo vizuri kabisa. Halafu akasoma kitabu cha kutayarisha njia, akaelezea kitabu cha kutayarisha njia jinsi kinavyoelezea elimu ya Kikristo. Lakini alipomaliza kusoma kitabu cha kutayarisha njia, kilichofuata kwenye maelezo yake akaanza kutuambia shule za kanisa letu zimekuwa za pili kimkoa, ya kwanza kimkoa pale Dar es Salaam, sijui pale sijui wapi, shule za Kiadventista pale Morogoro, Kitungwa sekondari zimekuwa ya ngapi? Ya kwanza. Nikasema hey, kumbe imekuwa ya kwanza kimkoa. Nikauliza swali, kwa hiyo mchungaji, ulikuwa unamaanisha kwamba mkoa wote wa Morogoro, Dar es Salaam na kwingine walikuwa wanasoma elimu ya Kiadventista, ndio maana tumewazidi sisi tukawa wa kwanza? Yaani elimu ya Babeli ndio unaisoma kwenye kutayarisha njia. Nikajua ni mpagani ambaye anatakiwa apelekwe shule kwanza afundishwe. Huwezi kuniletea elimu ya Babeli ukaletea hapo ukasema ni ya Kikristo. Ule ni upagani, ni akili finyu. Shule za Babeli, shule za Nimrod, shule za Nebukadneza ndio tuletea hapa leo. Wapendwa, hapana. Shule ambazo wanaomaliza pale wanakuwa ni wajinga kuliko walio ambao hawakwenda pale. Hata kama ungeniambia ni Bugema, hata kama ungeniambia ni UoA, hata kama ungeniambia sijui Dodoma, ningekwambia hapana, hizo ni shule za Babeli bado. PP sura inayosema shule za manabii Kabuku, nenda kasome. Hata hizo shule ambao wachungaji wanaenda Wanaenda wakiwa wanajua kweli ya neno la Mungu, wanarudi kichwa kimekuwa kimeshabonyeka, hawana kweli ya neno la Mungu. Unatuletea tena hapa wale wanaohafifisha ujumbe wa Kiadventista leo hawapaswi kupewa zaka na sadaka. Wachungaji wa namna hii, no thank you, hawapaswi kupewa zaka na sadaka, hawapaswi kabisa. Cha pili ni nini? Wenye sifa gani ambao ni watu gani ambao hawapaswi kupewa zaka na sadaka? Ni watu gani? CDF, Council on Diet and Food, CDF, mashauri juu ya nini? Afya na nini? Chakula na lishe, mashauri juu ya chakula na lishe. Sikia vizuri, 404 paragrafu ya 3, CDF 404 paragrafu 3 anasema hivi: hatufanyi kupasa matumizi ya chakula cha mwili kuwa mtihani wa ushirika, lakini tunapaswa kuzingatia uvutano ambao watu wanadai kuwa wanaamini wanaotumia vyakula vya mwili wana juu ya wengine, wanao juu ya wengine. Kama wajumbe wa Mungu, je, hatutawaambia watu basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote fanyeni kwa utukufu wa Mungu? Wakorintho wa kwanza 10:31. Je, hatutaona ushuhuda ulioamriwa dhidi ya tamaa potovu? Je, maswali hayo sikiliza. Yeyote ambaye ni wahudumu, yeyote ambaye ni mhudumu au wahudumu wa Injili wanaotangaza ukweli mzito sana ambao umewahi kutolewa kwa wanadamu wa kufa, watakuwa na kielelezo katika kurudi kwenye sufuria za nyama za Misri. Yupo viongozi mliopewa ujumbe wa afya, viongozi mliopewa, Mwadventista aliyepewa ujumbe wa matengenezo juu ya afya kula nyama. Nauliza swali, naulizwa kwenye CDF 404 paragraph 3, unaendelea kuweka ule mvutano ule ule, ile tabia ile ile ya kuwarudisha watu kwenye sufuria za nyama Misri. Go and book it, nenda kaisome tena hii Message to Young People, ujumbe kwa vijana, ukurasa wa 170, kasome 170 kwa 171, kasome hiyo sura. Anasema asiwepo kiongozi hata mmoja, asiwepo mtendakazi wa kazi ya Mungu hata mmoja miongoni mwa Waadventista anayeiga mfano wa kula nyama. Tabia hii ni mbovu, inawarudisha watu kwenye masufuria ya Misri. We are going wapi? Kanani. Wana turudishaje Misri? Anayekula nyama leo hata kama ni kiongozi hapaswi kupewa zaka. Kwa nini? Anawaambia watu na tuchague captain, tuchague kiongozi akida aturudishe wapi? Hafu nampa zaka. Wewe una hatia ukifanya hivyo. Hasiwepo CDF 399 paragrafu ya 3, 399 paragrafu 3 CDF anasema mchungaji wetu yeyote asiweke kielelezo kibaya katika ulaji wa nyama. Hebu wao na familia zao waishi kulingana na nuru ya matengenezo ya afya. Watumishi wetu wasitie unyama wao wenyewe na miili na watoto wao. Watoto ambao tamaa zao hazijazuiliwa wanajaribiwa sio tu kujiingiza katika tabia za kawaida za kutokuwa na kiasi, lakini kuacha tamaa zao za hali ya chini na kupuuza usafi na wema. Hawa wanaongozwa na shetani, sio tu kuchafua miili yao wenyewe, bali kunong'ona kwa mawasiliano yao maovu na kwa wengine. Ikiwa wazazi wamepofushwa na dhambi, mara nyingi watashindwa kutambua mambo haya. Wale wanaokula nyama wanaongozwa na shetani. Sio mimi niliyesema. CDF 399 paragraph 3. Hiyo utaenda kuisoma. Kwa hiyo wapendwa, tunapaswa kuepukana na vyakula Vya nyama. Mtu yeyote anayekula nyama hapaswi kupewa zaka na sadaka. Niishie, mchungaji yoyote, mwinjilisti yoyote, mzee wa kanisa yoyote mla nyama na anayefundisha na wengine kuleni nyama hapaswi kupewa zaka na sadaka. Shuhuda kwa Kanisa, gombo la pili, volume 2 552 paragraph 1 anasema hivi: watumishi wa Mungu lazima wawe na kweli moyoni mwao. Hilo ndo gala. Sikia vizuri, ili kufanikiwa kuiwasilisha kwa wengine ni lazima watakaswe na kweli wanazohubiri, la sivyo watakuwa tu vikwazo kwa wenye dhambi. Wale wanaoitwa na Mungu kuhudumu katika mambo matakatifu wameitwa kuwa safi moyoni na watakatifu katika maisha. Iweni safi ninyi mnaochukua vyombo vya Bwana. Ikiwa Mungu atatangaza ole juu ya wale wanaoitwa kuhubiri ukweli na kukataa kutii, ole nzito kuliko iko juu ya wale wanaochukua kazi hii takatifu bila mikono safi na moyo. Sikia vizuri, ole kwa wale wanaohubiri, ole kwa mtu yeyote, mimi au mtu yeyote atakayehubiri hii Injili lakini ujumbe haujatakasa maisha yake. Ole, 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 ole ziwe saba. Amen. Sikia vizuri, kwani kuna ole kwa wale wanaohubiri ukweli ili hali hawajatakaswa moyoni na maishani. Vivyo hivyo, sikia vizuri, vivyo hivyo kuna ole kwa wale, sikia vizuri, kuna ole kwa wale nini wanaowapokea na kuwahudumia hawa wasiotakaswa katika nafsi. Ukimpokea na ukambariki kwa zaka na sadaka mtu ambaye hajatakaswa kweli, mchungaji mla nyama, mchungaji mlia maokoto, mchungaji kama huyu hapa analia asema Wakatoliki nini Anglikani nini, hawa wote ni kanisa la Bwana.
Ni kanisa la Kristo, kanisa la wote wanaomwamini nani?
Kristo.
Kristo. Wakatoliki, Wapentekoste, Waanglikana, Wamethodist, sijui nani, imradi ni mfuasi wa nani?
Wa Kristo.
Ni kanisa la Kristo. Ndio maana unapokuwa unajifunza na ambao sio Waadventista, usiwaone sio kanisa, ni kanisa na ni imani ya msingi namba 10 na ngapi?
12.
Ndio maana tunakula nao meza ya nini?
Ya Bwana.
Wakija hapa, imradi wamemwamini Bwana wakabatizwa kwa mafundisho waliyofundishwa, huyo anashiriki meza ya nini?
Ya Bwana.
Kwenye kanisa hili. Awe ni Mkatoliki anakula kipaimara kule, atakula meza ya Bwana hapa.
Ole unayempa zaka huyo mtu, ole unayempa zaka huyo mtu, ole. Sikia vizuri, wamewaunga ikumeni kwenye muungano wa makanisa, wamewatengeneza kwenye sanamu ya mnyama. Sikia, ole huko hivyo. Kwa ukimpokea mtu wa namna hiyo, anaendelea kusema ikiwa Roho wa Mungu hajatakasa na kuisafisha na kutakasa mikono na mioyo ya wale wanaohudumu katika mambo matakatifu, watazungumza kulingana na uzoefu wao wenyewe. Ndo kama hawa usio kamili, wenye upungufu, na mashauri yao yatakayowapotosha kutoka kwa Mungu wale wanaowatazama na imani katika hukumu zao na uzoefu. Mungu awasaidie. Sikia vizuri, Mungu awasaidie wahudumu kutii himizo hili la Paulo kwa Wakorinto: jijaribuni ninyi wenyewe kwamba mmekuwa katika imani, jithibitisheni wenyewe. Hamjitambui kwamba Yesu Kristo yu ndani yangu, yu ndani yenu, isipokuwa hamjathibitishwa? Kuna kazi ya wewe kufanya ndugu yangu, ikiwa utapata uzima wa milele. Mungu na akusaidie kufanya kazi hii kwa ukamilifu, ili uwe mkamilifu na mkamilifu bila kuhitaji chochote. Amen. Mungu atujalie tuwe wakamilifu. Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri wapendwa, kuna kazi ambayo Mungu ametupatia, kuna kazi ambayo Mungu ametupatia, na wachungaji hawa najua watachukua hii video yangu, watasema hey, huyu amejitenga na kanisa, kwa hiyo hawapaswi kupewa zaka na sadaka. Najua watachukua, na maana huu ujumbe wapendwa ni ujumbe ambao haupendwi saa hii. Ngoja nikupe nukuu kabla mchungaji utakayesema hayo maneno na wewe utakayeambiwa hayo maneno, sikia hii 9MR 9MR 202 paragraph ya 3 na ya 4. Naomba twende pale. Unajua kuna watu wana akili, ndio wanasema hizi akili finyu, wanataka kila mtu awe chini ya General Conference, kila mtu awe chini ya kanisa fulani. Sikiliza vizuri, sio kweli. Sikia hii. Huyu ni Ellen G. White, alikuwa anaandika barua kwenda kwa rais wa General Conference wa kipindi kile. Manuscript Release volume 18 202 paragraph ya 3, paragraph 3 anasema Bwana ameniagiza kwamba tangu kwanza kazi katika Huntsville na Madison ingepaswa kupokea usaidizi wa kutosha. Lakini badala ya msaada huu kutolewa mara moja, kumekuwa na kuchelewa kwa muda mrefu. Madison ni shule na Huntsville ni shule, ni shule ambazo hazikuwa chini ya General Conference. Saizi unaambiwa kila shule ya Kiadventista lazima iwe chini ya General Conference. No, sio hivyo, haiko hivyo, haikuwa hivyo. Kwa hiyo usije ukaenda kule ukasoma PhD ukaja kuwa profesa, maana profesa lazima uje na kitu kipya. Unakuja na mavumbuzi yako huko ya Bugema, unakuja kuleta kwenye neno la Mungu. No, maana ili upate uprofesa lazima ugundue kitu kipya. Sasa unagundua kitu gani? Kwani kuna nuru ambayo saizi ni mpya? Hizi nukuu hizi tangu mwaka 1800 tunazo. Unakuja kutuletea kitu kipya, unatuletea kitu gani? Tutabaki kwenye nukuu, magombo, Biblia na roho ya unabii. Huyo ndio Mwadventista, sio kanuni. Kanuni pelekeni kwenu mkafungiane huko. Hakuna jipya chini ya jua. Unakuja na kitu kipya afu unatuletea wapi? Kaa na akili hizo za papa humo kichwani mwako, usituletee kwenye maandiko sisi. Na wachungaji ipi lazima tuelewane. Roho ya unabii nasema Huntsville na Madison hazikuwa chini ambazo ziko chini, zilikuwa ni shule ambazo haziko chini ya General Conference, na wakaanza kulalamika, mbona hii shule haziko chini ya General Conference? Sikiza vizuri, anasema kumekuwa na msimamo kutoka kwao kwa sababu hawakuwa chini ya umiliki na udhibiti wa conference. Hili ni swali ambalo wakati mwingine linapaswa kuzingatiwa, lakini sio mpango wa Bwana ambao unaimarishwa kuzuia kutoka kwa Madison kwa sababu hawako chini ya conference. Mtazamo ambao baadhi ya ndugu zetu wamefikiria kuelekea kazi hii unaonyesha kwamba si jambo la busara. Wengi wanaona kwamba Madison na Huntsville kuwa chini ya conference, kuwa sio, yani kutokuwa chini ya conference sio jambo la busara. Sikiliza vizuri. Kwa kila wakala wa kazi kuwa chini ya maagizo ya ofisa wa conference. Yani wanaona sio jambo la busara kila mtu kuwa chini ya conference. Yani mfano kama mimi The Signal, hao wahubiri wa Tanzania ambao wanapiga kelele kwa ujumbe wa malaika watatu wanaona sio jambo la busara kuwa chini ya General Conference. Nabii anaandika, sikiliza vizuri. Hawa watu wanaoona kuwa sio jambo la busara ni wana akili mbovu. Sikiliza vizuri. Kuna baadhi ya kazi nje ya conference. Wachungaji nisikilizeni, lazima muelewe kwamba kuna kazi ya Mungu inafanyika bila General Conference, haihusiki. Na tutapiga kelele jangwani, hatuji chini ya General Conference. Hakuna nini compromise, hakuna, hatuji nje, ambao itatoa matokeo bora ikiwa inasimama peke yake. Mnafikiria hivyo? Sikia ushauri wangu ulipoulizwa kuhusiana na shule ya Madison, nilisema baki kama ulivyo. Madison ibaki kama ilivyo. Kwa nini? Kuna hatari katika kufunga kila wakala wa kufanya kazi chini ya agizo la conference. Kuna hatari, kuna hatari kujazana General Conference, wote mmerundikana pale, kuna hatari.
Hiyo inabidi uimeze. Kuna hatari. Kwa nini? Sikiliza vizuri. Bwana hakupanga hili liwe, sio mpango wa Mungu. Mazingira yalikuwa hivi kwamba wabeba mzigo katika shule za Madison hawakuweza kuunganisha kazi yao na conference hiyo. Nilijua hali yao, na wakati wengi wa wanaume wakuu katika konferensi yetu walipowapuuza kwa sababu hawakuweka shule yao chini ya maagizo ya konferensi, nilionyeshwa kwamba hawatasaidiwa kwa kujifanya kuwa wazuri kwa konferensi hiyo. Afadhali wangesalia kama wakiongozwa na Mungu, wakikubalika kwake ili kutimiza mipango yake. Bora zibaki peke yake, bora wabaki wamejitegemea bila kuwa chini ya conference. Na nabii anasema kuna kazi nzuri itafanyika pale ambapo ministry fulani itasimama peke yake bila kuwa chini ya General Conference, inaweza kufanikiwa kuliko ilivyokuwa chini ya conference. Mara unaenda si mchungaji anakuzuia kwenda kuhubiri si wapi? No, maana wainjilisti tunazuiliwa. Ukipanda mimbarini unazuiliwa. Kwenda kuhubiri ukienda bila taarifa, napigiwa simu unaambiwa arudishwe nyumbani. Yaani ni tabu plus tabu kujumulisha tabu, mwisho wake ni tabu. Lazima tujitegemee, sio lazima tuwe chini ya General Conference. Hilo ni agizo la Mungu, sio la mchungaji. Hilo ni agizo la Mungu, sio la mchungaji. Kwa wapendwa, hii kazi tunapaswa kuisapoti. Ujumbe wa malaika watatu tuliopewa, tumekabidhiwa onyo la mwisho kwa ulimwengu. Hebu tusiruhusu kitu chochote kututoa kwenye kazi hii. Wapendwa, amkeni, sapotini hii kazi tumalize kwa kadri ambapo tutaishia, na kama watakuja kuendeleza wengine basi waendeleze, ila tukiwa tumefanya kazi, sio kumbana tena na mtu mwingine anazuia kazi ya Mungu na bado anajiita Mkristo. Mapadri hao walioingia kwenye makanisa ya Wasabato wamezuia watu wasipeleke kweli. No, hatuwezi kukubali hiki kitu. Lazima kweli isemwe kwa gharama yoyote, na Mungu atusaidie. Bwana akubariki unapofanya hii kazi kwa kusapoti, kwa kuwapatia vitu ambavyo vinahitajika watendakazi wa Mungu wanaopiga kelele makona sehemu mbalimbali kwenye mitandao, wanapiga kelele kwenye makona ya nchi, wanahubiri, wanaweka mikutano. Wabariki, wasapoti kwa zaka na sadaka, ndiyo kazi yake wapendwa. Watu wanaishi kwa shida, watumishi wanaishi kwa shida, tuwasapoti, wanaishi huko eh? Lazima tuwasapoti wapendwa. Mungu akujalie uelewe hiki kitu, na nikuombe tupige magoti kwa ajili ya kuomba kuhitimisha. Baba wa mbinguni, tunasema asante kwa kutufungua akili zetu kwa katika jambo hili la kutoa. Tunahitaji tufanye kazi yako kwa kukutolea kwa matoleo na kwa nguvu zetu, kwa sauti zetu na kila kitu, karama ambazo Baba umetupatia, tusaidie tuweze kuzitumia. Wakati huu watu wengi dunia tunadaiwa na ulimwengu kwa ajili ya kupeleka kazi yako, tunadaiwa na ulimwengu kwa ajili ya ujumbe wako. Tusaidie Baba, na mimi na msikilizaji aliyenisikiliza, tusaidie Baba kuweza kusapoti kazi ya Mungu ili tuweze kuipeleka na kazi yako ikafanyike sawasawa na mapenzi yako. Tunaomba uongozi wako, Roho wako Mtakatifu akaweze kulainisha moyo wa msikilizaji, sio kwa sababu labda tunataka fedha, isipokuwa ni kwa sababu tunataka fedha kwa ajili ya kazi yako. Tusaidie Baba, msaidie kuelewa mtu ambaye amenisikiliza. Tafadhali Baba, weka Roho wako Mtakatifu kuweza kuelewa ujumbe huu ili jina lako litukuzwe. Tumeomba kwa imani kupitia jina pekee la mwanao Yesu Bwana wetu, amina.
Amen.